Karibu JJ Elegance House of Beauty kwa mahitaji ya pochi, viatu, slippers, underwear, asesori za urembo kama vile cheni, saa na hereni. Pia wanauza taiti, blazia, pochi za harusi, pochi ndogo ndogo na kubwa, pochi za maofisini na kwingineko. Pia wanauza high heels kutokea Uturuki. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Wanatuma mizigo popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kwa masuala ya elimu kuhusu urembo, waone JJ Elegance. Wapo Mkuti Masasi mkabala na benki NBC. Kwa mawasiliano zaidi, watafute kwa simu namba 0759 626799 au 0768 125296. JJ Elegance House of Beauty wanasema quality and affordability.
Ushirika.
Moja msingi wa uchumi.
Ushirika ni
Biashara.
mimi nadhani kama kawaida yangu ndivyo nilivyoeleza mwanzo kwamba huku mwisho tutaulizana maswali na maswali yale mtayajibu, hapo ndio tunaamua kuuza au kutouza. Nadhani mzigo tulioingia nao sokoni leo takriban ni tani 8295. Hizo ndio tani ambazo tumeingia nazo sokoni leo, lakini pia kuna tani ambazo zimeshindikana kuingia kupata mteja. Nadhani kwenye loti ya 50, loti ya 52, loti ya 58, loti ya 59 na loti ya 60. Na loti zetu hapa zilikuwa 61. Nadhani tofauti na hizo zingine zote zimepata wateja. Na bei zetu zilizoonekana ubaoni hapa, bei yetu ya juu kabisa ilikuwa ni 850, bei yetu ya chini hapa ilikuwa ni 810. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ni kuwauliza wakulima mjibu haya maswali kupitia kuwawakilisha na wakulima wengine wa maeneo yote yanayofanya kazi MAMCU. Vipi mbaazi zetu tunauza aidha hatuuzi? Mbaazi tunauza? Sawa. Mimi nasema nashukuru kwa namna ambavyo mmejibu kwamba mbaazi zetu zote tumeuza hizi ambazo zimeingia na wateja, na ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu tukiacha kuto kuuza hizi hatuwezi kujua hizo huko mbele kinatokea kitu gani. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo, tuseme tu kwamba mbaazi zetu zote zimeuzwa hizi ambazo zimeingia sokoni, na zilizobaki hizi nadhani zitakuwa zinaendelea kuingizwa sokoni, nadhani pia nazo pia tutapata bahati ya kuuza. Lakini pia nadhani katika mauzo haya yatazingatia sana na hizi bei ambazo zimeonekana ubaoni leo.
Naomba kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo wote sisi tukiwa tuko salama. Lakini pia naomba niongee mambo machache kwenye matumizi ya mizani, especially kwa wale ambao wana tabia za kuchezea mizani. Naomba kwenye hili kila mtu akafate sheria, na asiyefuata sheria basi sheria itafuata mkondo wake. Lakini pia kama tunavyojua tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuanzia tarehe 28 tunaingia kwenye kampeni. Kwa hiyo naomba niwaombe Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu wa Masasi tushiriki kuanzia kwenye hizi kampeni kuwasikiliza hawa wagombea wetu, lakini pia itakapofika mwezi Oktoba basi wote kwa pamoja tukashiriki kwenye kutiki. Naombeni sana kwenye hili. Lakini pia naomba niwapongeze. Naona kasi ya uzalishaji imekuwa kubwa, lakini pia naomba pia ni tuongeze juhudi kwenye kuzalisha mazao mengine na zaidi kama jinsi mlivyosikia hapa kwenye choroko, karanga na mazao mengine yote mchanganyiko, naomba tuongeze nguvu.
Kwa majina naitwa Rose Zadok Urasa, ni afisa uendeshaji na biashara kutoka Soko la Bidhaa Tanzania TMX. Leo tumefanya mkutano wetu wa kwanza katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi DC, katika kijiji cha Lukuledi, ambapo tumefanikiwa kuingiza sokoni tani 8291 na kilo 167, ambazo kati ya tani hizo bei ya juu iliyopatikana ni kwa kilo ni 850 na bei ya chini ni 810. Rai yangu kwa wakulima, tuendelee kuboresha mazao yetu na tuendelee kulima kwa wingi mazao mbalimbali, kwa maana amekuja mkombozi ambao ni TMX, ambao kama tulivyoona mnada huu unakuwa ni wa uwazi na kila mtu Anaridhika kama tulivyoshuhudia, tumewahoji wakulima na kwa kauli yao wenyewe wameridhia kuuza. Asanteni.
Kwa majina naitwa Celestine Mrope. Sijaridhika na bei kutokana na gharama za uendeshaji, yani ya kilimo. Yaani labda serikali ingefuta mpango wa stakabadhi ghalani, wakawa wanawaruhusu matajiri kuja kununua keshi. Tungepata fedha hata kama wangekuwa wangenunua 800 wakati unapata hapo hapo keshi, ingesaidia. Kwa sababu inaonekana kama tunanyongewa hivi. Siko ridhaa kwa hiyo bei, ila sina namna. Wenye mamlaka sasa ushapanga.
Kwa majina naitwa Ahmadi Rashidi Kalikwinde. Maoni yangu kwa kweli bei imetukandamiza sana, japokuwa imefika sokoni, ila kiuhalisia sio bei rafiki kutokana na shughuli za mkulima kama zinavyofahamika. Yaani penye uhalisia hiyo bei hiyo, tafadhali Mama Samia, yani unatuona na tunajituma vijana wadogo wadogo, lengo kubwa kujikwamua, lakini kwa bei kama hivi hapa mbaazi shilingi 850 bei ya juu, bado tunafeli. Yaani tunajitahidi kadri ya uwezo, lakini inafikia hatua sasa naona kama hatua zinapiga mwamba. Tunaomba utuangalie vijana sisi.
Kwa majina naitwa Adina Amadi Ali, ni mkazi wa Lukuledi, nikiwa kama mkulima wa Lukuledi. Kwa kweli kwa bei ya leo ya mnada sijaridhika naye. Kutokana na bei ya mnada shilingi 800, sisi wakulima tunanyengeka. Ukiangalia gharama kubwa tunaotumia shambani ni nyingi. Kuvuna peke yake kwa kutwa, ambao ukimchukua kibarua kwenda naye shambani shilingi 5000 kwa kutwa, bado hujamlisha. Bado hujatoa mbaazi shambani kumpa bodaboda kuja naye nyumbani. Inakuwa bei ya leo ni ndogo. Kwa hiyo wakulima, japo tumesema bei ndio hiyo, binafsi yangu sijaridhika na bei ya mwaka huu ya mbaazi. Mama Samia, naomba mama, kama mama utuangalie sisi wakulima, wananchi wa Lukuledi. Bei tuongezewe. Bei ni ndogo sana, wakulima tunateseka. Ukiangalia huu mwaka wa uchaguzi, ilibidi sisi wakulima angalau hata shilingi 1500 kidogo tungeridhika. Hii hali sio mzuri, tunateseka, hali ni ngumu, tunasomesha, bado hatujakula. Mvua zenyewe ndo kama hivyo, leo tunapata mbaazi tunakuja kuuza kilo shilingi 800, bado wakulima tunateseka. Wakulima hii tupo chini. Hali hiyo bado hatujaenda kule CRDB, NMB kukatwa. Kwa hiyo chonde tunamwomba Mama Samia na Basha, waziri wa kilimo, atuangalie kwa bei ya wakulima wa mbaazi, mnada upande.